Ah, mjomba. Kwa sawa mjomba. Kwa sawa mjomba, sawa.
Umesema sikia njaa, sasa unaanza kutoroka. Angoja mingi kalie nkile. Na umesema nafika njaa.
Bro, vipi?
Poa, umefuata nini hapo?
Simekuja tuongee.
Tunaongea nini mimi na wewe?
Sasa unajua kuwa mimi niko na matatizo alafu unaniambia nini?
Matatizo gani? Tafadhali naomba uondoke.
Kwa hiyo unanifukuza sio?
Sikufukuzi, lakini siwezi nikakusaidia kwa sasa.
Sasa wewe unajua kuwa mimi niko na matatizo alafu unaniambia niondoke, wakati nimekuja kwako ili unisaidie.
Siwezi kukusaidia. Tafadhali naomba uondoke. Naomba uondoke.
Kwa hiyo unanifukuza sio?
Naomba uondoke, utaniletea matatizo Bunge. Tafadhali nenda.
Kwa nini nyanya ulinileta huku nije kuteseka? Kwa nini hatukubaki tukaishi wote? Hivi nitaishije nyumba hii kubwa na niko peke yangu? Maskini, ni shida gani ninazopitia? Angalia usiku wote ni macho kwenye jumba hili.
Mbona unalia mama? Alafu saizi hata bado hujaingia ndani, nini mbaya? Hebu nyamaza basi uniambie. Aisha, kuna tatizo? Mama, uko na tatizo? Hmm? Nimekuuliza kama mara tano ujibu na kuita utakuitika. Kuna tatizo? Hakuna. Hebu niambie basi. Hmm? Aisha, ama labda ni vile nimekuja kuchelewa, ulikuwa unaogopa peke yako. Niambie basi, ulikuwa unaogopa? Ah, nyamaza kulia, mtoto mzuri, sawa? Usilie. Sawa, nimerudi, twende ndani basi, sawa? Inuka. Inuka, usijali. Si nimekuja, umefurahi eh?
Vipi ndugu yangu, mbona ni kama hauko sawa?
Siko sawa.
Shida ni nini?
Niko na stress ndugu yangu,
Stress gani tena hivi baba?
kuna vituko vya nimeviona.
Vituko gani?
Kwa nyumbani mimi naishi na mjomba wangu. Kwa dadangu ni mgeni tu alikuja juzi. Ni sasa hivyo vitu vyenye nimeviona mimi sijawahi kuviona.
Vitu gani?
Jana asubuhi bwana nilitoa sukari.
Chai nini, yani nimeandaa pale nje. Sasa nimeenda ndani nikatoa vitu nini. Kurudi sioni kitu pale, mkebe wa sukari hakuna. Hebu kutafuta tafuta, nikamkuta mjomba wangu anakula ile sukari.
Babu, huo si ni utoto tu wa kawaida.
Lakini kitu chenye kilinishangaza zaidi ni vituko vyake sasa vyenye niliviona.
Vituko gani?
Wakati anafanya vile, mimi nitaka kumwadhibu, lakini kwenye zile harakati sasa za kuwa nimshike nimwadhibu, yule mtoto akapotea.
We, alikimbia.
Akapotea. Alipotea.
Wa upepo.
Ya, sasa kaangalia nikasema hapana, nikaenda kwa yule rafiki yangu yule bwana Zuberi.
Eh?
Bidi nikamwelezea. Wakati namuelezea kwenye harakati harakati pale, yule mtoto akatokea hapo hapo sasa. Wah, ndio huyu.
Yaani unataka kuniambia anakuja hivi, anatokea hivi ama
Yaani anatokea kimiujiza, yani vitu vya mapicha picha vyenye mambo ya kama yale mambo ya video.
we.
Naona mtu tu pupa. Sasa maajabu zaidi, yule mtoto afanya hivi, sukari hii hapa pu.
Ehe.
Mambo gani? Akasema hapana. Mimi naye huyo nikaondoka. Mida fulani ya mchana mchana hivi nimetulia hapo kwa nyumba nje kabisa. Akaja, jomba, jomba, mbia nini mbaya? Nikamwambia kwa nini unaniuliza hivyo? Wewe asubuhi umefanya vituko vyako, mimi sikunywa chai na sikuwa niko na pesa. Unaniuliza tena nini mbaya? Akaniuliza kwa tatizo chakula. Nikamwambia eh. Akanambia sawa. Akainuka. Kuinuka mimi nikajua huyu anaenda. Lakini sasa hakuna movement yoyote ya yenye kama mtu anaondoka.
Ewa.
Kisikilizia hivi. Pana. Katulia. Sasa nageuza hivi shingo, kumbe amechuchuma hapo nyuma yangu sasa. Kafanya tena vituko vyake.
Hivyo kuomba
Sahani ya wali sasa. Tu kwenye mikono ya.
ama si uchawi huu. Si uchawi huu.
Wali na marage baba.
Ehe. Hata mimi nakumbuka jana tukio kama hilo hilo, lakini hilo alikuwa na mtu yoyote.
Haya.
Jana nilikuwa kwa mama ntilie hapo, nimeitisha chapati yangu na chapati mbili kojolea. Sasa ile na umauma hivi, si akaingia ule rafiki yako ule Zuberi,
Zuberi. Hoteli yake ile.
kaka kando hapo akaagiza wali wake, akaletewa wali na maharage.
Ndio.
Sasa ile amewekewa wali, anaosha mkono hivi kuketi fresh ili ndo aanze kula, chakula hakiko. Alafu yule mama alikuwa amemletea kile chakula, hayuko ametoka.
Kwa pale ndani wewe na yeye.
Hakuna mtu yoyote aliyeingia, alikuwa ni mimi na huyo rafiki yangu. Yaani hapo nilitatizika kabisa, kile chakula kiliondokaje ondokaje? Ilikuwa niko huko ndani mwenyewe nimeagiza vichapati vyangu na si akaingia nani yule sineno yule
Zuberi huyu, si neno la kitambo, si neno la shule.
Zuberi sasa.
Zuberi.
Ehe. Sasa si akaagiza wali, akaletewa wali na mama ntilie yule. Sasa ile alikuwa anaosha mikono hivi, si kurudi ili ndo ajipange yale chakula. I am not there.
Hebu ngoja. Ili ale chakula.
Ale. I'm not there. Alafu acha hiyo sasa. Nikakutana na nani yule Bunge.
Bunge yule.
Nikamwona yuko kwenye mudi nyingine ngumu, mudi ngumu hivi, kama analia, kama ametoka kupigana na mtu hivi, yani Eleweki eleweki yani.
Na labda kwenye uso kufura hivi.
Aka ni Bunge yule yule. Lakini sema mudi tu. Kama ana huzuni, nikamuuliza nini ndugu yangu, kipi haswa kinakusibu? Akanambia nina shida nyumbani, kuna tabu.
Nyumbani kwake huko.
Kwake. Kamuuliza kipi kikubwa huko? Asema naishi na mjomba wangu, yani mtoto wa dadake. We mtoto majanga huyo. Sasa ile asubuhi nyingine hapo ananiambia sasa, asubuhi nyingine amejipanga fresh mwenyewe, ametoa chai nje pale ili wafungue kinywa. Ameleta vitu kadhaa nje, ndio amerudi ndani sasa, akachukua vingine ili waje wanywe chai.
Vitu vya chai.
Ile amerudi sasa ndani kutoka nje, sukari missing.
Wa hebu ngoja. Kwa mama ntilie,
Wali
kwa Bunge
sukari. Sasa ile kuangalia angalia sasa, kuangalia angalia ili pengine kuna mtu kapita napo, mtoto pengine amepita na sukari hiyo, Kuzunguka nyumba hivi akarudi, kwa sababu haoni mtu, lakini kurudi hivi akapata yule mjomba wake ameketi pale anakula ile sukari.
Wa
Anakula sukari mtoto. Alafu mahali ambapo yeye Bunge mwenyewe alikuwa yuko hapo hapo.
Unajua
Sasa akamkoromea, Akamtetesha, Mpaka amefikia time anataka kumwavara makofi. Mtoto
Wa unajua usifikirie nacheka hivi, mimi nimeingiwa na uoga,
wewe shtuka sana, kwa sababu huyu mtoto
ameingia anga zetu,
sio ameingia, yani yupo ndani. Na itabidi tuupatilize huu udongo ungali maji.
Na unajua Bunge sometimes anakuwa chakula chetu yule, yani tutafikaje fikaje kule sisi?
Sasa kama mjombake anaishi naye na ana majanga kama hayo, najiuliza pale kwa Bunge, tutaendaje endaje? Aisha, Aisha, Aisha,
Nini mbaya mama?
Kuna kitu.
Pana. Hebu niambie nini shida? Kwambie kitu. Ona kwenye hii dunia ukishazaliwa basi kila kitu lazima utakipitia. Kuna mazuri, kuna mabaya, yote utayapitia kwa sababu umeshazaliwa. Sawa.
Mimi najua uko na stress kwa sababu ya chenye kilitokea, lakini tu mwambie kuwa hakitojirudia tena, sawa?
Kwa hiyo wewe bado ni mtoto mdogo na usiwe na mawazo mengi sana, sawa mjomba?
Ndio.
Ya, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo usitie shaka. Yaani wewe jifeel free tucheza na wenzio nini. Sasa unajua ukiketi kama hivi hata mimi mwenyewe pia unanipatia ule wasiwasi yani. Sawa? Usifikirie sana mambo mengi. Wewe ni mtoto mzuri bwana, sawa? Sawa? Cheka basi. Sawa, baadaye basi, sawa? Mimi natoka kiasi alafu nitarudi. Sawa. Sifungi mlango. Ukiona kimya juu nimeenda.
Hatuna hata dala dogo.
Lakini usisahau kuwa sisi ni kina nani.
Tunafanyaje?
Tuna uwezo wa kupata pesa wakati wowote, muda wowote, masaa yoyote.
Basi vipi?
Sasa
Kwani vipi kuhusu Bunge?
And by the way, hiyo ni wazo.
Yule ni nyama yetu.
Una idea.
Unaona?
Lakini itabidi uende kwa Bunge.
Itabidi uende ukachukue.
Utaenda wewe.
Mimi na safari zangu.
Ni mambo ya pesa.
Ni mambo ya pesa, ni haya ya pesa. Unajua si kwetu tuende sote wawili. Unaona eh? Afadhali wewe uende huku, mimi niende huku.
Na one time.
Makutano si pale pale.
Kombezi pale. One time.
Kabisa.
Lete kizaga sasa.
Hapo sasa.
Atutoki nacho basi.
Kuwa na subra. Sasa masharti ni yale yale. Afadhali wewe ubaki,
Lakini kirudi.
huu mzigo urudi.
Toa kabisa, wala usijali.
Ngoja. Yangu. Mbona uchezi? Mbona uchezi? Cheza.
We nani? We nani?
Swali gani unaniuliza?